Hapo mkurugenzi wa Ken Gold, shika na mgeni rasmi kombe hilo. Haya, kombe hilo hapo. Haya, chukua kombe, kabidhi kombe hilo hapo, linyanyuliwa juu. Haya, kabidhi kombe hilo, tunahesabu, kabidhi, kabidhi, kabidhi kombe hilo. 1, 2.
Ndugu zangu Wanachunya, kwanza nitumie nafasi hii kuipongeza chama cha mpira wa miguu wilaya ya Chunya CDFA kwa kuendesha mashindano haya vizuri ambayo leo yamefika tamati kwa mafanikio makubwa. Hongereni sana, tuwapigie makofi. Lakini jambo la pili, nitumie nafasi hii kuweza kuwashukuru wanamichezo wote kwa kujitokeza kwa wingi. Toka michezo mashindano haya yameanza, tumeweza kuwa tunahudhuria viwanjani, tunazipa moyo timu zetu na hatimaye leo tumefika fainali. Tujipongeze sisi wote mashabiki kwa ujumla. Jambo la tatu ni wapongeze wadhamini wetu chini ya mdhamini mkuu GM Company Limited, wakiwepo SML na wadhamini wengine NBC, Mwambe na wengineo ambao wako hapa. Hawa kwa umoja wao wameweza kufanikisha mashindano haya kwenda vizuri. Leo tumefika tamati tukiwa na mafanikio makubwa sana. Hivyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wadhamini ambao bila wao tusingeona mafanikio makubwa namna hii. Tunasema asanteni sana. Jambo la tatu, tuwashukuru kamati zetu za usalama. Wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba toka mashindano haya yamefanyika mpaka leo yamekuwa na ulinzi mkubwa na mzuri, amani imetamalaki. Tunawashukuru sana jeshi letu pamoja na vikosi vyote vya ulinzi vya akiba kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Tunaomba muendelee kwa mashindano mengine ambayo yataendelea. Ndugu zangu, kwenye risala iliyosomwa hapa yamezungumzwa mambo kadhaa ambayo yameletwa kama maombi tuweze kushirikiana pamoja kwa shamba michezo ndani ya wilaya yetu ya Chunya inasonga mbele. Jambo la kwanza limeletwa ombi la chama cha mpira wa miguu haina ofisi. Ombi hili nimelipokea na niahidi sasa hivi niombe mwenyekiti na kamati yako mwende mkatafute frame, mtafute frame mniletee ndani ya wiki hii, kwa maana kuanzia kesho tuwalipie na ofisi ifunguliwe haraka. Jambo la pili, mmezungumza habari ya ligi ya wilaya ambayo na imani itaanza muda mfupi unaokuja. Nami katika ligi ya wilaya niwaombe wanamichezo wote, katika ligi ya wilaya ambayo itakuja, mimi nitaanza kwa kutoa chachu ya shilingi milioni 5 ili kuifanya ligi ya wilaya ianze mara moja. Lakini pia niwaombe wanamichezo na chama cha mpira, mimi kwa nafasi yangu nitashirikiana na viongozi wa wilaya pamoja na wadau tuhakikishe kwamba timu ya wilaya ya Chunya isikwame kwa namna yote kwenda kushiriki mashindano mbalimbali yakiwemo ya mikoa. Sisi tutaenda kuipigania ili timu yetu ya wilaya iweze kushiriki vizuri na baadaye tuletee matokeo ambayo wanachunya twende tukafurahie.
Najua leo sio siku ya kuongea sana kwa sababu hata hali yenyewe inajionyesha watu wanasubiri zawadi. Kwa hiyo hatuna maneno mengi. Cha msingi kama MREFA, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya, tunachukua nafasi hii kuanza kumpongeza mdhamini wa mashindano haya kama mdau mkubwa. Lakini pili, tukupongeze wewe mwenyewe kwa kuhudhuria fainali hizi, umeonyesha uanamichezo wako. Lakini sisi kama MREFA kuna jambo moja sitakukabidhi mic mpaka nilizungumze. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwapongeza chama.
Chama cha wilaya ya Chunya. Lakini kuna jambo moja la kuhamasisha. Pamoja tunacheza ligi zetu hizi zisizo rasmi, mashindano yasiyo rasmi, lakini kuna jambo moja katika wilaya yetu ya Chunya na wilaya zingine za mkoa wa Mbeya, ligi za wilaya. Hatuwezi kuendeleza mpira wetu bila kucheza ligi ya wilaya wala ya mkoa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwahamasisha wanachunya, chama cha wilaya ya Chunya, kuhakikisha ligi ya wilaya inachezwa na timu zao zinashiriki ligi ya mkoa. Na mwaka huu ligi ya mkoa inaanza mwezi wa 10 na wilaya zote zimeshaanza kuchukua fomu isipokuwa wilaya ya Chunya tu ndio mpaka sasa hakuna hata timu moja ambayo imeshachukua fomu. Kwa niwahamasishe pamoja na kuandaa jambo zuri hili, na tumeona leo watu wengi wamehudhuria katika mashindano haya yasiyo rasmi, lakini wajitahidi sana kuhakikisha ligi za wilaya zinachezwa.
Kwa majina naitwa Baraka Bedoni Mwanguku. Risala fupi ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Chunya kwa mgeni rasmi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, chama cha mpira wa miguu wilaya ya Chunya chini ya mwenyekiti ndugu Maneno Tuma kilianzisha ligi julikanayo kama CDFA GM Super Cup 2025 iliyo chini ya udhamini wa ndugu Godi Mbaba. Ligi hii ilianza tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2025 na kutamatika siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yalihusisha timu 24 kutoka kata tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Chunya, tarafa ya Kiwanja. Na siku hii ya leo ndiyo tamati ambapo timu ya Red Lion kutoka kata ya Mbugani wanacheza na timu ya ITEWE City kutoka kata ya Itewe. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na wanamichezo wote, tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha siku hii ya leo ikiwa ni tamati njema ya mashindano haya ya chama cha mpira wa miguu wilaya ya Chunya. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru ndugu Godi Mbaba kwa kukubali ombi letu la kuwa mdhamini mkuu wa haya mashindano. Chama cha mpira wilaya kinakushukuru ndugu mgeni rasmi kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi siku ya leo, kwani umeacha vingi, umeona ni vema siku ya leo kashirikiana na vijana wako katika michezo. Tunasema asante sana. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, tunapenda kushukuru ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chunya ndugu Baraka Batenga, mkurugenzi wa wilaya Tamimu Kaboma, ofisi ya ulinzi na usalama wilaya ya Chunya na Mheshimiwa Bosco Mwangine kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha hadi kufika siku hii ya leo. Tunapenda kuwashukuru madiwani wote kwa ushiriki wao katika kusapoti timu katika kata zetu. Mchango wenu chama cha mpira tumeuona, tunasema asanteni sana. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru wanamichezo wote na timu zote zilizoshiriki mashindano haya na mashabiki kwa ujumla kwa kushiriki katika mashindano haya hadi kufikia hapa, tunasema asante wanamichezo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni malengo ya chama cha mpira wa miguu. Ndugu mgeni rasmi, chama cha mpira wilaya ya Chunya tuna malengo mengi, lakini siku ya leo tunatamani tuyaeleze machache katika hayo. Kwanza ni kukuza soka la miguu katika wilaya ya Chunya. Pili, kuanzisha mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake katika kata zetu. Tatu, kushirikiana na wadau katika kuinua michezo hususan mpira wa miguu katika vijiji vyetu, kwani timu zote ni za chama cha mpira. Kuanzisha ligi ya chama cha mpira katika maeneo tofauti tofauti ndani ya wilaya ya Chunya. Kuhakikisha timu zote zinasajiliwa Baraza la Michezo Tanzania. Kila mwisho wa mwaka kutoa tuzo kwa waliofanya vizuri ili kutoa motisha kwa wanamichezo. Kuisimamia timu ya wilaya ya Chunya inaposhiriki ligi ya mkoa pale itakapohitajika. Kuchagua wachezaji wa timu ya wilaya yetu. Kuhakikisha tunashirikiana na timu zilizopanda daraja na kuhakikisha zinafikia malengo. Kuhakikisha tunashirikiana vizuri na wadau na wapenzi wa mpira wa miguu wilaya ya Chunya. Kuwa na ofisi yetu ya chama cha mpira. Kuanzisha ligi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti katika wilaya yetu. Mwisho, kutunisha mfuko wa chama. Tumefanikiwa kuanzisha mashindano ya chama cha mpira katika tarafa ya Kiwanja ambayo yanatamatika siku hii ya leo. Tumefanikiwa kuanzisha mfuko wa chama. Tumefanikiwa pia kubeba Kombe la mkoa wa Mbeya, ligi iliyochezwa mwaka 2023 wilaya ya Chunya. Kombe liko ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chunya. Tumefanikiwa kusajili timu 12 ndani ya wilaya ya Chunya kwenye Baraza la Michezo Tanzania. Kupitia mashindano haya tumefanikiwa kuinua vipaji na kutoa burudani kwa mashabiki, na siku ya leo ndugu mgeni rasmi watapata tuzo. Kwa kushirikiana na mdhamini Godi Mbaba tumefanikiwa kutoa vifaa vya michezo, yaani jezi seti moja kwa timu 8 zilizofika hatua ya robo fainali. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na michezo yote, zifuatazo ni changamoto zinazotukabili chama cha mpira wilaya ya Chunya. Timu nyingi bado hazijasajiliwa Baraza la Michezo Tanzania, ukosefu wa ofisi ya chama cha mpira kwa ujumla, uhaba wa vitendea kazi kama vile vifaa vya ofisini, viti, meza, kompyuta, vifaa vya michezo kama mipira, nyavu na vifaa vya mazoezi, kushindwa kupeleka timu ya wilaya kwenye mashindano ya mkoa yaliyofanyika Kyela, kutokumaliza kwa wakati kwa uwanja wa wilaya yetu uliopo Mbugani ili timu yetu ya Kiangweni kuutumia katika mechi za nyumbani. Ushiriki ni mdogo kwa wadau katika kusapoti timu na chama cha mpira wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.